Tabia za wanasiasa kutumia makanisa kuendeleza siasa imeonekana kuzidi, huku masuali yakiibuka kuhusu endapo viongozi hawa wana haki ya kufanya hivyo au la. Mwanahabari wetu Enock Sikolia ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kama upepo, wanasiasa na wafuasi wao hufika makanisani muda baada ya ibada kuanza, na baada ya kukabidhiwa kinasa sauti hutoa mazungumzo ya kisiasa yaliyotiwa nakshi na matamshi ya kidini.
Wakitaka kuchagua mwizi wafanye nini? Hiyo ni haki ya, na wajue hata Yesu alisulubiwa. Pontius Pilate akawauliza, niwaachilie Yesu ama niwaachilie nani? Wakasema nini?
Na ni waangalifu zaidi kutoomba uungwaji mkono moja kwa moja, na wengi hutaka tu maombi.
Haiwezi kuondoka siku moja, so tunajaribu kuwasomesha mambo ya kuungana na mambo ya kufanya kazi, wawachane na ile story ya zamani, na mtuombee ndio tuweze kufaulu kwa kazi hiyo.
Na haraka upesi wao huondoka jinsi walivyokuja. Pengine makanisa zaidi huwa yanawasubiri, na kila wanakoenda nyuma wanapanda mbegu ya uhasama na migawanyiko.
Tangu hii mtu ya kitendawili aingie kwa hii nyumba, rais umeanza kuwa na hasira kidogo kidogo, lakini tunakupenda tu namna hiyo mpaka umetoroka Twitter na Facebook, lakini tunaomba Mungu akuneemeshe neema kubwa kubwa ndio uweze kufungua macho ujue hii handshake ilikuwa fraud.
Kama salamu za Uhuru na Raila itakuhujumu wewe na uwizi wako na isaidia Wakenya kukaa pamoja na biashara na uchumi inawiri, then sisi tutasema haleluya.
Na wakati mjadala kuhusu uhusiano wa kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga unapozidi kunoga, maeneo ya kuabudu yana changamoto ya kuamua iwapo yataruhusu wanasiasa majukwani kila Jumapili au la. Baadhi ya viongozi wa kidini kama naibu katibu mkuu wa NCCK Nelson Makanda wanasema suala hilo halifai kuwa la kuvutia mjadala.
From where I sit from NCCK is to urge our churches, both members of NCCK and those that are not members of NCCK, to treat politicians who visit like any other visitor in the church. Acknowledge and say, today we have been visited by Sikolia. He's worshiping with us and we thank you. You can stand and wave to the church and allow church to happen as church. So that then if they do want to do politics, let politics be done outside church.
We will not allow them to hijack our pulpits to propagate their political agenda. We will be very careful and we will alert them, by the way, whenever they come.
Wahubiri wanashikilia kwamba wanasiasa huvuka mpaka wa mwaliko.
We urge church leaders, clergy and religious leaders not to be intimidated before politicians, not because of their money, not because of their positions, to know that they serve the Most High God, and because of the position that they hold to serve God for God's people, including the politicians, not to think that the politicians are super leaders.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.